Fungu la Kukosa, ikiwa ni sehemu ya tatu, simulizi iliyoandikwa na mwandishi Hans Marcelin. Ninayekusimulia naitwa ANKO_J kutoka hapa Simulizi Mix. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo katika kikao kilichojumuisha wazazi wa Zakaria na wazazi wa Rehema walipokuwa wakitaka kusuruhisha ugomvi wa Zakaria na Rehema, ndipo Zakaria akawa ameanza kuzungumza machafu aliyoyafanya mke wake kilichopelekea kitendo cha yeye kumwacha. Je, nini kiliendelea kwenye kikao hicho? Basi karibu katika sehemu hii ya tatu. Nilikuja kugundua mke wangu hakuwa peke yake mule ndani, bali alikuwa na mwanaume mwingine ndani ya chumba ambacho mimi na yeye ndicho tulichokuwa tunakitumia. Mama pamoja na baba yake Rehema waligeuza nyuso zao kumtazama binti yao Rehema, ambaye baada ya maneno hayo alikuwa ameuinamisha uso wake chini kwa aibu. Rehema aliikumbuka vyema siku hiyo, siku ambayo alikuwa chumbani humo na kijana wa mtaani hapo, ambapo mara zote huenda kibandani kwake kukodi CD za filamu za nje zilizotafsiriwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Po ndiye jina lake huyo kijana. Mahusiano yao wawili hao yalianza kama masihara, unaambiwa. Yaani wanawake sijui mpewe nini jamani, chefu. Tangu aolewe Rehema alikuwa kibaki mwenyewe nyumbani pindi mumewe anapokwenda kazini. Walipopata mtoto wa kwanza Pendo, kidogo ule upweke wa kubaki mwenyewe Rehema ukaisha. Lakini hata hivyo hali hiyo haikudumu sana, ilirejea Pendo alipoanzishwa shule ya awali mbali na nyumbani kabisa, ambapo ilimbidi aondoke asubuhi kupitiwa na basi kisha kurudishwa jioni na basi hilo. Kwa hiyo upweke kwa mama Pendo ambaye ni Rehema ulirejea kama kawaida. Sijui hata nini kilimpata akaibukia katika harakati za kutazama filamu za nje zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Hapo ndipo alipokutana na Bwana Po ambaye ndiye mkodishaji mkubwa wa filamu hizo mtaani kwao. Katika mazoea yao, si ndipo Po bana akachomekea swala la mapenzi, na bila hiana Rehema alimkubalia kijana huyo pasipo kujali ya kwamba alikuwa ni mke wa mtu. Mpaka anakuja kumwelezea ya kwamba yeye ni mke wa mtu, tayari walishajigijigi unaambiwa. Po alishindwa kujiondoa kwa Rehema kwa kuwa tayari alishaingia ndani ya moyo wake kisawasawa kijana huyu. Na Rehema alivyokuwa mpuuzi bana, akaendelea kumpatia utamu mtoto wa watu kwa kumwibia kipindi mumewe hayupo. Si chini ya mara moja walifanya ushenzi wao ndani ya nyumba ya Zakaria, tena kwa kuvizia siku ambazo Pendo ameenda shuleni na Zakaria mwenyewe hayupo, bila kujali heshima yake. Po mkodisha CD alizoea na kupafanya hapo ni kama vile nyumbani kwake. Alitumia mataulo ya Zakaria kwenye kujikausha maji pindi anapoenda bafuni kuondosha jadamba lake. Lakini hata chakula pamoja na kitanda alivyokuwa akivitumia ndani humo vilikuwa ni vya jasho la Zakaria. Masikini, muda wote huo Zakaria wala hakujua kinachoendelea nyuma ya mgongo wake. Aise, ningekuwa mimi hapa ndugu yangu, tungegawana majengo ya serikali. Hata Slay aliimba, yani kama sio mimi kwenda jela, basi wewe kwenda jela, mimi nizikwe. Wanasema za mwizi ni 40. Ndipo siku hiyo Zakaria alipokuwa amewafuma mke wake na huyo kijana Po. Rehema akiwa bado amejiinamisha chini akijihisi fedhea, alikumbuka vyema sauti ya Po iliyomweleza siku hiyo. Po alimwambia Rehema, "Rehema, nahisi kama kuna mtu ameingia ndani." Nawe ebu acha uoga, jiamini mtoto wa kiume. Mume wangu sio kawaida yake kabisa kurudi mida hii.
wala Pendo hayupo. Rehema, Rehema, hebu kaangalie kwanza bwana huko, isije kawa mtu aniliwa kiboga hapa mchana mchana. Oho. Rehema ndipo alipojiondoa hapo kitandani na kusimamisha miguu yake sakafuni, huku akiifunga vyema kanga yake moja pekee iliyokuwa mwilini mwake. Alienda kutazama vyumba vyote. Alipoona kupo shwari hakuna yeyote, aliingia ndani humo, akarejea chumbani na kuendeleza mahaba yake na Po mkodisha CD. Akayarudisha mawazo yake Rehema na kuyatuliza masikio yake kumsikiliza Zakaria aliyekuwa akiendelea kuutoa mkasa huo uliomkumbushia namna ilivyotokea. Katu hakujua ya kwamba mume wake alikuwa anafahamu. Hapo ilikuwa ndiyo mara yake ya kwanza kufahamu Rehema ya kwamba mumewe anajua kila kitu kuhusu mahusiano yake na Po. Basi nilijikaza nikaingia ndani taratibu sana na kujibanza pembeni ya mlango wa chumba ambacho muda huo ndani alikuwa mke wangu na mwanaume mwingine. Nilipozisikia hatua zinakuja mlangoni ndipo nilipokimbilia store nikisubiri kumfahamu huyu anayefanya ujinga huo na mke wangu nimwone ni nani. Nilikuwa namsubiri kwa hamu sana. Rehema alikumbuka ni kweli. Siku hiyo alienda tu vyumbani baada ya kuambiwa na Po ya kwamba kahisi mtu kaingia. Lakini Rehema hakupata wazo la kwenda store. Laiti angekwenda store basi angemkuta Zakaria. Sidhani hata kama mke wangu alifahamu hili kwamba mimi nilikuwa najua. Nilitunza siri hii kwa sababu bado nilikuwa nikimpenda sana mke wangu. Kuna muda nilimdadisi. Huenda sikuwa nikimtimizia mahitaji yake, lakini kwa kinywa chake yeye mwenyewe alikiri ya kwamba hakuna alichokosa, japo hakujua ni kwa nini nilimuuliza swali lile. Inauma. Inauma. Zakaria alinyamaza kidogo na kukinamisha kichwa chake chini. Alionekana aliyekuwa na donge la uchungu. Mke anauma ndugu yangu. Wazazi wa Rehema walimgeukia binti yao Rehema na kumtazama kwa hasira. Rehema alikuwa ameuinamisha uso wake chini kwa aibu, akilia tu kwa fedheha. Zakaria aliendelea kuzungumza. Hilo nilivumilia, lakini nilishindwa kuvumilia baada ya kutambua ya kwamba Pendo si mtoto wa kwangu. Hiyo iliniuma sana. Iliniuma sana kugundua kwamba Pendo si mtoto wangu wa damu. Wewe nini? Wazazi wake Zakaria, baba na mama yake, walihoji kwa mshtuko huku akimtazama Zakaria kwa macho yaliyobeba mshangao. Hata wazazi wa Rehema pia walionekana kushangazwa na jambo hilo. Hakuna aliyekuwa akifahamu swala hilo. Waliendelea kuyagandisha macho yao kwa Zakaria kusikia zaidi kutokea kwake ni kipi kinachomthibitishia hicho alichokizungumza. Kama nilivyowaambia, baada siku ile kugundua ya kwamba anaingiza mtu ndani wakati mimi nikiwa sipo, nilianza kumfuatilia kwa karibu sana. Mwanzoni mke wangu nilimpa uhuru wa kutosha, lakini baada ya hapo hata simu zake nilikuwa nikizifuatilia. Siku hiyo nilishuhudia mwenyewe kabisa kwa macho yangu jumbe alizokuwa ameandikiana na rafiki yake wakijadiliana kuhusu baba halali wa mtoto huyo, ambaye mimi nilipata naye tabu mpaka kuzaliwa, na hata baada ya kuzaliwa pia nilipata naye tabu kumlea mpaka wiki mbili zilizopita na kuja kugundua kwamba si mtoto wangu. Zakaria kidume huyu alinamisha uso wake chini na kuanza kulia. Alilia kiutu uzima huku akishindwa kuendelea kutoa simulizi hiyo iliyomfanya amtandike mangumi mke wake. Wazazi wake bado walikuwa katika nyuso za mshangao. Hata wazazi wa Rehema walikuwa katika nyuso hizo hizo za mshangao.
Rehema kwa upande wake alikuwa ameuinamisha uso wake chini. Ni kweli alikumbuka jumbe hizo alizokuwa akichati na rafiki yake wa tangu usichana wao aliyekuwa anaitwa jina la Sikitu.
Sikitu, unajua roho inaniuma sana mimi nikimtazama mume wangu Zakaria, namna anavyojitoa kwa huyu mtoto ambaye si wake bila kujua.
Alikumbuka vyema sana voice note hiyo Rehema aliyoituma kwa rafiki yake Sikitu kwa njia ya WhatsApp.
Nawe shoga, kwani Shemo mwenyewe amekushtukia? Hapana Sikitu, hajanishtukia, ila nafsi yangu tu inanisuta mwenzio. Jitulize. Oho, tena ujitulize hivyo hivyo shoga. Si uliniambia Jimmy alikataa tangu mara ya kwanza kumweleza kwamba Pini mtoto wake? Ndiyo, Jimmy alikataa soa kwake. Sasa yote ya nini babu? Tena umempata mume muungwana kweli, hana hata uswahili. Achana na Jimmy. Kwanza Jimmy ana mke wake na ana familia yake. Wewe jenga ya kwako. Kumbuka shoga yangu, wewe sasa hivi ni mke wa mtu. Hata kama Jimmy ndo mwanaume wako wa kwanza, alikutoa sijui usichana wako, na baada ya wewe kuolewa ulimruhusu Jimmy achezee tena mwili wako, lakini hiko sio kigezo cha kuendelea kumng'ang'ania. Move on babwe. Tena na kushangaa ujue wewe, hata sijui kilikuwasha nini kumweleza ya kwamba mimba ni ya kwake. Ungekausha tu kimya kimya, ili hali mumeo hajaweka mashaka na hiyo mimba, haina shida. Unakuwaje we Rehema? Si kitu, roho inaniuma mwenzio. Roho isikuume kipindi hata kapo hujafanya naye, ije kuuma tayari umeshampanulia mapaja, tena ukiwa mke wa mtu chefu. Si kitu, moyo wangu umeshindwa kumwondoa Jimmy. Najua Jimmy ananipenda sana, ni dini tu ndizo zilizosababisha, lakini nampenda sana Jimmy jamani. He, we Rehema, acha ujinga wewe, tena usiniingize katika dhambi zako. Oho, yani Jimmy akupende wewe alafu akuoe tena ndoa ya kanisani? Si kitu. Tulipokutana faraga, Jimmy aliniambia kwamba mimi ni mwanamke wa pekee ninayemfikisha salama hadi mwisho wa safari yake. Ha, we Rehema, hayo si maneno tu ya mume tena. Wakishapandwaga na hisia za kingono, lolote lile wanaweza kujiongelea tu ili waonekane ni watakatifu sana, wapate wanachokitaka waondoke zao. Unakuwaje Rehema?
Naam, Rehema alikumbuka pia baada ya kumaliza mazungumzo hayo kwa njia ya ujumbe wa audio kupitia WhatsApp. Sasa ilikuwaje mumewe alitambua hilo? Swali liliganda kichwani mwake. Rehema alijikuta akiangua kilio, masikini ya Mungu, kilio kikubwa kweli kweli. Kila mmoja, hasa wazazi wake, walimtazama kwa macho yaliyobeba ghadhabu. Walishindwa hata kuzungumza naye kwa namna walivyokuwa wakijisikia fedhea juu yake. Zakaria alinyanyua uso wake. Uso wa kwanza kukutana nao ulikuwa ni wa baba yake, akimtazama kwa huruma na huzuni. Baba yake akautua mkono nyuma ya mgongo wake na kuanza kumpoza poza mwanae Zakaria. Baba, baba. Zakaria akaita huku akizuia kilio kilichopo mlangoni kabisa kutoka. Baba yake hakuitikia, badala yake alibaki akimtazama mwanae huku akimpiga-piga mgongoni. Sikustahili kumwadhibu vile nilivyomwadhibu. Mniambie sasa. Baba, si ninauliza. Tena isitoshe nilikuwa na siku mbili tangu nipokee majibu ya DNA yaliyothibitisha kwamba Pendo sio binti yangu. Je, bado nastahili kuendelea kuishi na huyu mwanamke? Je, yeye bado ni mke wangu? Baba. Baba yake na Zakaria alibaki kimya, na kwa mbali macho yake yalionekana kulengwa lengwa na machozi, maskini ya Mungu. Akawahi kuyaficha macho yake kwa kutumia vidole vyake vya mkono wake wa kuume.
Zakaria mwanangu. Zakaria aligeuza uso wake kumtazama baba yake, huku sauti hiyo iliyoita jina lake ilipotokea. Ilikuwa ni sauti ya baba mkwe wake. Zakaria mwanangu. Zakaria aligeuza uso wake kutazama huko sauti hiyo iliyoita jina lake ilipotokea. Ilikuwa ni sauti ya baba mkwe wake, baba wa Rehema. Zakaria aligandisha macho yake kuendelea kumtazama mzee huyo. Wakati huo si Rehema tu aliyekuwa ameuinamisha uso wake chini na kufunika kanga akilia kwa fedhea, bali hata mama yake Rehema pia alifanya hivyo. Alijihisi fedhea kama vile ndiye mtendaji wa kosa lile la kuzaa nje ya ndoa yake. Mwanangu Zakaria, nafahamu ni namna gani unajisikia. Alianza kuzungumza baba yake Rehema kwa kukwama-kwama. Unajua, kama mwanaume natambua uchungu ulioupitia. Nipende kusema tu pole sana mwanangu, pole sana. Sina lingine zaidi ya kusema zaidi ya hili. Rehema amekukosea sana. Pole sana mwanangu. Mimi kama mzazi wake nimeumia sana na sijapendezwa nalo hata kidogo. Yaani hata kiduchu, hata kiduchu sijapendezwa nalo kabisa. Hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atamlipia hapa hapa duniani kabla hata hajafumba macho kuingia kaburini. Mama Rehema alishtuka baada ya maneno hayo kupenya katika masikio yake. Alimtazama mumewe kabla ya kufunua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Hey, mume wangu, maneno gani hayo baba Rehema? Ni maneno gani kumwambia mtoto? Kuna binadamu ambaye hakosei? Mbona wewe ulizaa nje ya ndoa na Mungu akakulaani mtoto akafariki? Kuna aliyekutupia maneno na kukulaumu kama hayo? Kwa hiyo mwanangu yeye ndiye wa kwanza kufanya hivi? Mama huyo aliyezungumza kwa jazba huku sauti yake ikiambatana na kilio, aliuthibitisha ule msemo wa mama ndiye binadamu pekee anayeweza kusimama na mwanaye hata dunia nzima inapokuwa mbali naye. Alizungumza kwa hisia kweli kweli, akionyesha yupo upande wa binti yake Rehema. Kwa hiyo unamtetea mwanao, si ndio? Hivi alichokifanya Rehema wewe unaona kiko sawa? Au wewe ndiye uliyemtuma akazae nje ya ndoa? We mama wa hovyo kabisa wewe. Unafananisha hiki alichokifanya binti yako na mimi? Unamfundisha nini sasa mtoto? Kwa hiyo sasa unanidharau mimi mumeo, si ndio? Mama Rehema, unanidharau mimi mumeo? Yaani maneno gani haya kuzungumza mbele ya wageni? Wewe mama Rehema wewe. Sio na kudharau mume wangu. Huwezi ukamlani mtoto kiasi hicho. Kwani ndo wa kwanza kukosea? Ukiambiwa ukweli, oh, umenidharau sababu wewe ni mwanaume. Dharau wapi wakati unaambiwa ukweli? Zogo lilizuka. Zogo lililosababisha majirani wajae madirishani kusikiliza kilichokuwa kinaendelea ndani hapo. Japo wazazi hao wawili wa Rehema walinyamazishwa, lakini wapi, hawakutaka kusikia. Kila mmoja hakutaka kuonekana kuwa mwenye makosa. Zakaria alipoona hivyo akaamua kuwachukua wazazi wake na kuondoka nao, akiwaacha wawili hao wakiendelea kutupiana maneno. Yalikuwa maneno ambayo mpaka yakafanikiwa kufikisha kile alichokifanya Rehema kwa mumewe, kuzaa nje ya ndoa. Kila aliyopo nje ya nyumba hiyo alifahamu ya kwamba Rehema alizaa nje ya ndoa. Zakaria akiwa na wazazi wake walifanikiwa kufika garini mahali walipoegesha magari yao na kuzama ndani ya magari hayo. Zakaria akawasha gari na kugeuza kisha kuliondoa mahali hapo. Mwanangu. Baada ya ukimya mrefu kupita wakiwa barabarani wanarejea nyumbani, baba yake Zakaria aliukata ukimya huo kwa kumuita kijana wake aliyeketi upande wake wa kulia, Akiendesha gari kwa umakini mkubwa sana. Mama Zakaria yeye alikuwa ameketi siti ya nyuma usawa wa siti aliyokalia mumewe. Zakaria aligeuza uso wake kumtazama baba yake bila kuitikia kwa sauti. Unajua mwanangu, katika haya maisha huwezi jua ni kipi Mwenyezi Mungu alichokuwa amekupangia. Zakaria akaurejesha uso wake mbele huku akiendelea kusikiliza maneno yaliyokuwa yakitolewa kinywani mwa baba yake mzazi. Hili lililokutokea ni zito sana mwanangu, ni zito sana. Lakini inakupasa upige moyo konde na kuendelea na maisha yako. Kilichotokea kinaweza kumtokea mwanaume yeyote yule aliyeoa mwanamke wa design yako. Unajua, ndio maana tulisisitizwa sana, tunapotaka kuoa tuoe mwanamke mwenye dini. Na pia kipindi kile sisi tulipokuwa ukitaka kuoa basi tulikuwa tunaangalia sana ukoo wa huyo binti. Je, huyo binti ana heshima? Ana maadili ya Kitanzania? Kama tukiona vyote hivyo vipo sawa, ndio tunaanza sasa kumsoma binti mwenyewe. Sasa nyinyi vijana wa kisasa, Nyinyi vijana wa kisasa wenyewe mnaitana vijana wa kudownload. Mambo yenu huwa ya shagalabagala sana. Yaani mbele nyuma, nyuma mbele. Ndio maana mnakosa utulivu katika ndoa zenu. Alinyamaza kidogo baba yake Zakaria kuruhusu hewa kupenya na kutoka kooni mwake, huku uso wake akiugeuza kwa mwanaye Zakaria. Zakaria muda huo alikuwa makini sana kusikiliza, huku uso wake ukiwa makini mbele asije haribu safari na maisha ya wazazi wake anaowapenda kupitiliza. Baba yake Zakaria aliendelea kuzungumza. Zakaria mwanangu, unajua ile siku tunakuja kutoa posa hapa kwa ukweni kwenu, niliona kabisa mwanangu umepotea. Ila kwa kuwa maamuzi ya watoto hayaingiliwi hasa katika mapenzi, ilibidi nibaki kimya tu nikimwomba Mungu ajalie ndoa yako iwe mwanzo wa maisha peponi. Navyokuambia mwanangu Zakaria, siku ile yule binti anaitwa aje tuone, nilikuwa mimi na mjomba wako. Amekuja na kinguo cha astaghfirullah. Alikuja na kinguo cha ajabu kweli kweli. Alizungumza baba yake na Zakaria huku akiwa ameinamisha uso wake chini na kuutoa mkono wake kwenye paji lake la uso akitikisa kichwa kuonesha kusikitika. Kisha akainuka na kuketi sawasawa na kuendelea kuzungumza. Yaani yule binti alivaa kinguo kipo mapajani kabisa, na huku juu mikono imepita pita tu mabegani, mabega yote yako wazi, mpaka uvungu wa kwapa la mkwe wangu siku hiyo nimeliona. Sasa na pale nasikia kumbe baba alishaza nje ndoa yake. Nimepata picha kamili kwamba ile familia sio. Kwa hiyo mwanangu, mshukuru Mungu kukuondoa katika ule mtihani bila kupata madhara makubwa ambayo yangegharimu uhai wako. Mwanangu, anayethubutu kutoka nje ya ndoa yake, huyo ni mwanamke mbaya sana. Huyo ni nyoka mwenye sumu kali kweli kweli. Baba yake na Zakaria alibaki kutikisa kichwa chake kwa kumhurumia kijana wake. Zakaria akalimeza donge la uchungu alilopitisha na mafunda ya mate kadhaa, huku akiendelea kuyakanyaga mafuta pasipo kuzungumza jambo lolote lile. Wewe mwanangu, wewe bado ni kijana, tena tajiri na mwenye kuvutia. Nakwambia mimi mama yako, kama alivyokueleza babako, sisi wazazi wako tunakupenda na tuko pamoja na wewe bega kwa bega. Mwanangu Zakaria, tafuta mke mwingine ukimshirikisha Mungu kwa kufunga na kusali. Kama unaona la, sisi wazazi wako tukutafutie, tupo tayari. Tutakutafutia mwanamke mwenye vigezo vyote.
Yule shetani alijivesha ngozi ya mbwa mwitu. Achana naye mwanangu. Sawa? Alizungumza mama yake na Zakaria kabla ya kupita ukimya uliosababisha hali ya awali irejee. Safari ilizidi kuendelea. Walifanikiwa kufika nyumbani kwa Zakaria. Huko walishinda mchana wa siku hiyo na usiku wake tu. Asubuhi ilipofika waliondoka kurejea kwao na kumwacha kijana wao Zakaria na maneno yaliyompatia nguvu ya kuendelea na maisha yake mengine. Japo Zakaria alijiandaa kwenye swala la kukabiliana na hilo lililotokea, lakini kwa kiasi fulani liliharibu amani na nafsi yake. Muda mwingi kijana Zakaria alikuwa akiutumia kufikiria kuhusu mkewe huyo Rehema, namna alivyokuwa akionyesha anampenda na vile mara ya kwanza kukutana naye ndani ya mwendokasi. Samahani, alikumbuka sauti hiyo ya mwanadada Rehema mara ya kwanza wakiwa kwenye mwendokasi ya kutokea Kariakoo kuelekea Moroko alipokuwa akienda kwenye biashara zake. Samahani hiyo ilitoka katika kinywa cha Rehema mara baada ya kuushusha mkono wake kwa nguvu aliyokuwa ameutuliza juu ili kujishikiza asidondoke na kutua katika eneo la mbele la suruali ya Zakaria. Zakaria aliacha tabasamu tu baada ya uso wake kugongana na uso wa Rehema aliyekuwa anamtazama alipoitoa pole hiyo. Rehema naye alijikuta akitabasamu. Hapo Zakaria aliamua ajichangamshe kama ndimu unaambiwa, hasa baada ya kumwona Rehema ni mmoja ya wasichana wale wenye sifa za mke aliyemtengeneza katika kichwa chake. Zakaria ndani ya kichwa chake alijijengea kwamba atakuja kumwoa mwanamke mrefu zaidi yake ili wa kulinda watoto wake wasiwe wafupi kama yeye. Lakini pia Zakaria alipenda mke wake awe na rangi ya chungwa isiyokuwa na mabaka mabaka. Kingine hakuwa akipenda mkewe awe na mwili mnene. Basi sifa hizo zote zilikuwa kwa mwanadada Rehema ambaye hata sura alikuwa amejaliwa bwana. Akayatua macho yake kwa Rehema na kuanza kuukagua mwili wa Rehema ulivyoveshwa kijora cha 7,000 huku nywele zilizohanisiwa na dawa bila ya kuritachi zikiwa zimebanwa staili ya mchicha unaambiwa. Huyu sasa ndio wife material, alijisemea Zakaria kabla ya kumtupia swali kwa sauti ya chini chini ili waliosimama kando kando wasisikie. Unaitwa nani binti? Rehema aligeuza tena uso wake kumtazama Zakaria mara baada ya kuwa tayari alishagundua baada ya kumwachia lile tabasamu la awali alipotanguliza neno samahani. Aliachia tabasamu lingine lililomchanganya kabisa Zakaria kabla ya kutoa jibu la swali lake. Naitwa Darei. Darei? Hey, mbona unashangaa? Unanifahamu? Hapana, yani Darei ndo jina lako kabisa? Rehema. Oh, Rehema, unashuka wapi? Kaka yangu, naona unafidia kugongana na mkono kwa kuniachia maswali eh? Hapana, huwezi jua Mungu ana kusudio gani kunikutanisha mimi nawe hapa, kwa hiyo usibeze kusudio la Mungu. Nashuka Mwanamboka. Mwanamboka ndo nyumbani? Hapana, ni Mwananyamala. Nikishuka pale nachukua tena daladala. Basi huo ndio ukawa mwanzo wa wawili hao kufahamiana. Walibadilishana mawasiliano yao, wakakaribishana mpaka nyumbani kwao na kila mmoja alipajua kwa mwenzake. Bila ya uchunguzi, bwana Zakaria akajikuta akitangaza nia ya kufunga ndoa na binti huyu Rehema baada ya kumwona yu mtulivu wa sura na mzuri wa kimaumbile. Hapa ndipo tunapofeli wanaume wengi. Na kwa kuwa tayari Rehema alishagundua ya kwamba Zakaria ana maisha mazuri, ilibidi akubali, huku bado akiendelea kutembea na mwanaume wake wa kwanza. Achana na Zakaria. Mwanaume huyo wa kwanza alikuwa anaitwa Jimmy. Huyu Jimmy bwana alikuwa ni wale wanaume fulani hivi ambaye mwanamke mweupe asipite mbele yake, akijipitisha tu ni halali yake. Katika moyo wake ni kama vile kuliandikwa wanawake weupe wote walioumbwa duniani walikuwa ni mali yake.
Alikuwa ni kijana mtanashati anayejipenda kweli kweli. Kwa namna alivyokuwa akivaa nguo za bei kali za maana, ungeweza kusema Jimmy alikuwa ni mtoto wa kishua. La hasha, haikuwa hivyo kabisa. Alikuwa ni mtoto wa Mzee Lupindo. Mzee Lupindo ni mchuuzi wa samaki katika soko la samaki pale Feri. Wazazi wake Jimmy walikuwa wakiishi Tandale, lakini yeye mwenyewe kutokana na umario wake alikuwa akiishi Kinondoni, maeneo ya vijana. Alipopata bahati kupangiwa chumba cha binti fulani aliyetokea kumpenda sana Jimmy, binti ambaye alikuwa ni mwajiriwa wa kampuni fulani hivi ya mtandao wa simu pale Makumbusho. Japo Jimmy alikuwa katika mahusiano na binti huyo, lakini hakuwa na mapenzi naye kwa sababu moja tu, binti alikuwa na rangi nyeusi, kitu ambacho Jimmy hakuwahi kukipenda kutoka kwa mwanamke yeyote yule. Alimvumilia tu mwanamke huyo kwa sababu alikuwa amembadilisha maisha yake na kufanya kuwa ya kisuperstar bila hata ya kuwa na kazi yoyote mjini. Siku moja akiwa katika matembezi yake ndipo alipokutana na Rehema. Alitokea kuvutika naye mno bila hata kupoteza muda, akazifikisha hisia zake. Rehema unaambiwa hakuweza kuchomoka kwa Jimmy kwa sababu Jimmy alikuwa ni aina ya wanaume anaowapenda Rehema. Mahusiano yao si yakaanza bwana. Katika penzi lao likiwa limekolea, tayari Rehema kashazama kwa Jimmy. Ndipo wazo la kuwa walikuwa katika dini tofauti likaja, na kila mmoja alikuwa anaiona dini yake ndiyo sahihi. Hakuna aliyetaka kubadili kuifuata dini ya mwenzie. Maisha ya kimahusiano yaliendelea hadi pale Rehema alipogundua ya kwamba Jimmy alikuwa na mwanamke mwingine. Rehema alilia sana, lakini Jimmy ilibidi amweleze ukweli Rehema kwamba huyo ndiye sponsor wake mjini. Starehe zote anazofanya basi huyo ndiye mdhamini. Japo Rehema alielewa, lakini bado moyo wake haukutaka mwanaume anayempenda ashe na mwingine. Katika majibizano ndipo wakakosana. Hapo ndipo Zakaria alipopata chance ya kuingia katika maisha ya Rehema na kutangaza ndoa kabisa, unaambiwa. Japo Zakaria hakuwa moyoni mwa Rehema, lakini ilibidi akubali tu ili kumuumiza roho Jimmy ambaye naye alikuwa na mtu mwingine. Jimmy ndio kwanza alifurahia, maana mwisho alishaanza kumchoka Rehema aliyekuwa analazimisha mambo ya ndoa. Rehema aliingia kwenye ndoa na hata haukupita mwaka, Jimmy naye akaingia katika ndoa na mwanamke mwingine mwenye sifa alizokuwa anazitaka baada ya kuwa na sifa ya ziada ya utajiri. Jimmy alikubali kuachana na yule mwanamke mweusi aliyemtoa kimaisha na kuanzisha mahusiano mapya na binti mweupe Teresia, walioingia kabisa katika ndoa, unaambiwa. Binti yule mweusi masikini ya Mungu aliumia sana kiasi cha kushindwa kufanya shughuli zake mara baada ya kupata taarifa ya kwamba Jimmy ameoa tena, tena ameoa kwa ndoa ya kanisani kabisa isiyotenganishwa mpaka umauti. Hakuwa na namna yule binti Black Beauty zaidi tu ya kukubaliana na ukweli huo ambao awali aliuita ni ndoto. Kuna msanii aliimba, unalewa nini wakati amekuacha? Unayempenda ana mwingine, na mwingine ana mwingine, na mwingine anampenda mwingine. Bana wewe, sijui ni nyimbo gani hiyo, ila wadada wanaipenda kweli kweli. Utazani wao ndo wanaoongozwa kutendwa, kumbe wao ndo wanatutenda sisi. Tukirudi kwa Rehema, baada ya ndoa alijikuta hisia zake kwa Jimmy zikirejea kama awali. Ilifikia kipindi japo Zakaria alikuwa akimridhisha kitandani Rehema, lakini bado Rehema unaambiwa alikuwa anamuwaza Jimmy wake. Kuna kipindi alikuwa hasikii amani ndani ya moyo wake Rehema bila kumwona Jimmy. Alizitafuta namba zake Jimmy mpaka akazipata. Wakawasiliana wawili hao waliokuwa katika ndoa na kupanga kuonana. Kweli bwana, si wakaonana na kukumbushia ya zamani. Rehema alijisikia faraja mno kukutana kimwili na mwanaume wa kwanza kabisa kumwingiza ndani ya moyo wake. Basi ikawa kila ukikutana Rehema anasahau kama alikuwa ni mke wa mtu na kujikuta akiachia yote bila kujali alikuwa katika siku gani. Ndipo mimba ikatungwa. Baadaye wakati mimba ikiwa imeshajitokeza, Zakaria aliilea kwa furaha sana kijana wa watu akijua ni ya kwake. Rehema alimfuata Jimmy na Na kumweleza ukweli wa mimba hiyo, lakini kwa bahati mbaya Jimmy mimba hiyo hakuipokea kwa furaha kabisa. Ndio ukawa mwanzo wa Jimmy kujitenga na Rehema, na hata namba ya simu Jimmy aliamua kubadilisha kabisa. Mawazo bado yaliendelea kumtesa Zakaria. Alijikuta mambo yake mengi yanasimama. Siku moja Zakaria akiwa yupo ofisini kwake, huku akiendelea na harakati zake za hapa na pale, japo akiwa hajakaa sawa, simu yake aliyokuwa ameiweka mezani ilianza kuita. Baada ya kuitazama, Zakaria aligundua ya kwamba alikuwa ni Madam Nusrat, yule aliyekuwa mwalimu wa Pendo. Aliinyakua ile simu na kuipokea. Hello madam.
Baba Pendo, kwema?
Salama tu, sijui huko.
Njema. Vipi Pendo hajafika shuleni tangu wiki hii ianze?
Samahani madam, sikukueleza mapema, lakini ni kwamba Pendo amehama shule.
Ha, kumbe.
Ndiyo madam. Naam, basi huo ukawa ukurasa mpya kwa wawili hao kuwasiliana. Waliwasiliana mara kwa mara, ambapo awali aliyeanza alikuwa ni Zakaria, lakini kadiri siku zilivyokuwa zikizidi kusonga mbele ndivyo Nusrat naye akawa anajibu mapigo. Hali hiyo iliendelea huku kila mmoja akivutika na mwenzie kwa hisia kali za kimapenzi, ila cha ajabu ni kwamba hakuna aliyefikisha hisia hizo kwa mwenzie. Japo hapakuwa na aliyemtamkia mwenzie, lakini kwa namna walivyokuwa wakizungumza na kujariana, unaweza sema wawili hao ni tayari walishakuwa ni wapenzi. Baada ya ukimya huo wa muda mrefu, kila mmoja akiendelea kuzitunza hisia zake, ilibidi tu Zakaria awe wa kwanza kuzifikisha hisia zake kwa mwanadada Nusrati, baada ya kumchunguza kwa kina na kuona ni mtu anayefaa kuanzisha naye mahusiano. Nusrat unaambiwa wala hakupinga huyu bidada, ila alichomweleza Zakaria ni kimoja tu, ya kwamba anataka ndoa na sio mahusiano ya kingono. Hilo wala halikuwa na shida kwa Zakaria. Michakato ya kutambulishana kwa wazazi na hatimaye kuingia katika maisha ya ndoa yakaanza. Wazazi wa pande zote mbili waliridhia kabisa, hivyo michakato mingine inayofuata baada ya hatua hiyo ikaendelea. Miezi mitatu baadaye, maisha upande wa Rehema yalikuwa ni ya dhiki sana. Zile pesa alizokuwa akizishikilia awali alipokuwa akipewa na mumewe hakuwa tena akizipata. Wazazi wake nao hawakuwa na mapenzi naye sana na yeye, hasa hasa baba yake. Japo mama yake Rehema alijitahidi kumbeba katika kazi zake za kuuza chakula, lakini bado hali kwa Rehema haikuwa nzuri. Hakuizoea kabisa kazi hiyo. Mwanaye ndiye aliyekuwa akimuumiza kila siku akililia kurudi kwa baba yake baada ya kuona maisha ya hapo ni magumu kweli kweli. Yaani mlo mmoja kwa siku ni kawaida tu. Baada ya Rehema kuona mwanaye anazidi kucharuka, basi makonde mfululizo yaliyotulia mgongoni mwake ndiyo yaliyokuwa tulizo lake. Maisha yaliendelea kuwa magumu sana kwa Rehema. Japo awali kabla ya Rehema kuolewa alikuwa na maisha magumu, lakini mara hiyo ndio yalikuwa mara mbili zaidi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu alishazoea Rehema milo mitatu kwa siku. Alishazoea kubadilisha mishono kila mwezi. Alizoea kupewa pesa ya matumizi kila mwezi. Huko kwa wazazi wake hakuwa anafanyiwa tena mambo hayo. Rehema hakuwa na wa kumfanyia vitu vizuri vizuri. Yaani mlo wa siku wenyewe ni shida, mpaka kufikia hatua ya kukoroga uji na kumpatia Pendo pekee, huku wengine wakiendelea kupiga saumu tu. Ndio ipatikane pesa ya kupewa yeye akabadili mishono kila mwezi, haikuwezekana unaambiwa. Rehema alimkumbuka Paulo wake, mwanaume ambaye alikuwa akilila tunda lake kipindi yupo ndani ya ndoa, Po mkodisha CD. Uamuzi wa kuamua kwenda ili mradi ampatie hata pesa ya mtaji ulimjia katika medula ya ubolongata wake. Alichokipata huko Rehema katu hakuamini kama alikuwa ni yule Po alikuwa akimbembeleza kwa sauti ya kimahaba akiwa juu ya kifua chake. Je, Rehema alikumbana na nini huko kwa Po? Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Fungu la Kukosa.
Msimulizi naitwa Anko_J_ pale Instagram.